Watu wako Magado, iko documentation kwa county commissioner, nitakubrief. I don't need to waste your time on that. Hiyo maneno tuangalie. IDPs tumeongea kama county, tumeweka kitu kidogo katika budget ya hii Juni inakuja ili tuwasaidie na kuomba hata wewe tushirikiane vile umenena. Hii watu they have been living in a deplorable condition. We can join our efforts so that they can have decent resettlement. But alongside that, kuna kitu His Excellency the President promised when he attended Loyangalani Cultural Festival about compensation or restocking of our communities, wale wamepoteza mifugo mingi wakati ya hiyo clashes. Naomba hapo tumkumbushe rais na tusaidiane. Maneno ya Northeastern na county yetu border dispute, hiyo barabara tumekubaliana na gavana wa Wajir County ya kwamba tutaweka resources ili tuhakikishe ya kwamba hiyo maneno tunaangalia, lakini wewe utusaidie facilitation ya kuleta surveyors wako na security team so that the two of us can come together, we ensure we sort out ile maneno ya boundary dispute between Marsabit County and our brothers and sisters from Northeastern Province. Bas, sisi ni kusema tu tunashukuru, asante sana. You have noted very keenly the issue I wanted to re-emphasize, and you've mentioned it to our chiefs, maneno ya registration of persons. Please, na chiefs wetu, sisi tulikuwa tukinena kila wakati, lakini waziri mwenyewe amenena, wacha tushirikiane hiyo maneno na watu wetu wapate nafasi ya kuchukua identity cards ili sote tujisikie kama watu wa Kenya. Mbeleni tumebaki nyuma, lakini rais wetu amefanya kitu muhimu na lazima sisi tufanye kazi kwa bidii, watu wetu wapate nafasi hiyo. Waziri, shida ingine na umesikia, na Secretary General wa Artisanal Miners amesema kweli ile maneno amesema, sisi sote viongozi wote tunakubaliana maneno hiyo ya hilo, tunakuhimiza tufungue kwa haraka ili watu wetu waweze kujisaidia kule Moyale. Maneno ya operationalization of the sub-counties, I don't need to re-emphasize. Mjumbe wa Northern amenena, mjumbe wa Laisamis amenena, lakini hapa Saku iko Saku Badasa Sagante, Sagante Jaldesa sub-county, iko Uran, iko ya Golbo, pamoja na zile umerekod viongozi wengine wamenena, tuone vile tunaweza na pamoja na locations na sublocations ambazo zimekuwa gazetted. Ile ya muhimu na nataka ku re-emphasize ni security roles. Waziri, kijana yule aliongea hapa na pamoja na MCA wa Karare ameongea juu ya bank quarters mpaka kule Songa. Hii barabara tumeimba mara mingi. Wakati budget committee ilikuja hapa, watu wa Marsabit walisema. Wakati juzi head of public service alikuja, tukasema. Kwa sababu wajangili wanakaa hapo forest wanamaliza raia. Ile mimi nakuomba tafadhali to emphasize kwa niaba ya watu wa Saku hapa hiyo barabara tafadhali tuangalie. Vile vile barabara ile ya Laisamis mpaka Loyangalani tunashukuru serikali ya Daktari William Ruto, contractor ako kwa site. Barabara ya Maikona mpaka Northor tunashukuru serikali yetu kwa sababu contractor amerudi kwa site. Lakini barabara ya Oda Bute Danaba, ile contractor alikuwa amepewa hiyo kazi, ametoroka na hiyo barabara imekatika, imemaliza watu, hata magari kadhaa ziliingia huko juzi, na nimetuma hizo photos kwa waziri mwenzako Chirchir, ako nayo hapo, utuangalie. Another security road hii, na tunashukuru na tunapongezi wewe. Hii maneno ya bangi na drugs na human trafficking, the way you have embarked on it, I want to congratulate you. Kuna hii barabara Dambalafachana ambalo up to Badanarero inatumika for drug trafficking, na 2 years ago wakati budget committee ilikuja hapo wakatuwekea katika through KeRRA Over 50 million. Na hii department ya KeRRA, I want to tell you something, Waziri. I need those roads to be audited properly. Kila saa watu wanasema county, county angaliwe ati corruption, corruption. Iko corruption kubwa sana hapo kwa KeRRA. Watu wanakaa chini, barabara imewekwa katika budget, hatuoni barabara na anasikia pesa hata hiyo inawezekana kama imelipwa. Hiyo barabara tuangalie, na sio hiyo pekee, katika county constituencies kadhaa tuangalie vizuri maneno hiyo ya KeRRA.
Lakini gavana nini
Ameomba, ako na apology sir.
amekubali.
Yes sir, alikubali.
Amekubali tufungue.
Tuliongea na yeye jana.
Asante sana. Hii inaitwa.